Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Mambo ni mengi, mambo ni mengi kweli kweli, lakini ukitazama muda ni mchache. Baada ya klabu ya Simba kupoteana mbele ya Yanga kwa kufungwa mabao 2-1, sasa kuna jambo kubwa ambalo limeiburiwa ndani ya klabu ya Simba, na unaambiwa kwamba barua hiyo imefikishwa moja kwa moja kwenye shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania, TFF. Ukienda kutazama mkataba wa Bernard Morrison, unaambiwa kwamba mkataba wake ulitakiwa kumalizika tarehe 13 Agosti mwaka 2022. Lakini ukirejea kwenye mchezo ambao walicheza na Yanga ni tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2022, ya maana kwamba bado mkataba wake ulikuwa unaendelea, ya maana kwamba Bernard Morrison alikuwa na mkataba na klabu ya Simba. Wakati huo pia mkataba huo ilibidi umalizike tarehe 13 ambapo ndio mchezo umechezwa. Lakini pia kwenye mchezo huo Bernard Morrison aliweza kuingia dakika ya 46, yaani kipindi cha pili, na aliweza kuonyesha uwezo mkubwa na aliweza kubadilisha mchezo kwa kiasi kikubwa zaidi. Sasa baada ya kupoteza mchezo huo tayari viongozi wa klabu ya Simba wametuma malalamiko hayo juu ya mchezaji huyo ambaye alicheza kwenye mchezo huo wa Ngao ya Jamii, huku pia akiwa bado na mkataba ambao ulitakiwa kumalizika siku husika, yani siku ambayo mechi ilichezwa. Kwa upande wa uongozi wa klabu ya Simba walikaa kimya kuhusiana na swala hilo, huku akijua mchezaji huyo kwamba mkataba wake bado unaendelea. Kwenye maandishi ya klabu ya Simba ambayo wameweza kuyaandika, wameandika kwamba mchezaji huyo si kwamba alivunjiwa mkataba, lakini bado ukirejea kwenye barua ambayo waliweza kuitoa kipindi ambacho wanamsimamisha Bernard Morrison, walieleza kwamba wanamsimamisha, lakini wakati huo huo mshahara wake alikuwa analipwa mpaka pale ambapo mkataba wake utafika tamati. Kwa upande wa klabu ya Simba wakiwa wanafahamu kwamba wanachokifanya ni sahihi zaidi, si kuvunja mkataba, kwa sababu wangevunja mkataba malipo yangekuwa ni makubwa. Sasa unaambiwa mchezaji huyo akiwa na mkataba ambao ulisalia siku hiyo moja. Sasa baada ya kucheza kwa upande wa Simba na kushindwa kubeba ubingwa wa Ngao ya Jamii, wamepeleka malalamiko ndani ya shirikisho la mpira wa miguu TFF wakimuhusisha mchezaji huyo. Sasa baada ya TFF kupokea majibu hayo na kupokea barua kwa upande wa klabu ya Yanga, Almas Kasongo ameweza pia kueleza juu ya tukio hilo kwamba ni kweli wamepokea barua kutoka ndani ya klabu ya Simba, lakini pia ofisa habari Clifford Mario Ndimbo ameweza pia kueleza kwamba klabu ya Simba imetuma malalamiko juu ya mchezaji Bernard Morrison kwamba alicheza mchezo wa Ngao ya Jamii ili hali bado ana mkataba ambao mkataba huo ilibidi umalizike siku hiyo, yani ya tarehe 13, yani ikifika majira ya saa 6 kamili ndipo anakuwa mchezaji huru. Sasa saa 6 haikufika na mchezo ulichezwa saa 1, muda ambao bado mkataba wake ulikuwa huko mezani. Malalamiko hayo yanafanyiwa kazi na shirikisho la soka. Taarifa ambayo imetoka ni kwamba malalamiko ya Simba wanaendelea kuyafanyia kazi juu ya mchezaji Bernard Morrison. Una lipi la kuzungumza juu ya haya ambayo yanaendelea kwenye soka la Tanzania, kwamba Bernard Morrison ana mkataba, alikuwa na mkataba bwana, mkataba ambao ulitakiwa kumalizika tarehe 13, maana yeye ndiyo siku ambayo alisaini ndani ya klabu ya Simba. Sasa unaambiwa tayari watu wametuma barua huko, wameanza kulalamika kwamba mchezaji huyo ana mkataba, alikuwa na mkataba na mkataba ulibidi umalizike tarehe 13, walimsimamisha, lakini mshahara alikuwa analipwa kama kawaida. Una lipi la kuzungumza juu ya haya ambayo yanaendelea kwenye soka la Tanzania? Hii pia itukumbushe kwamba kipindi ambacho Bernard Morrison anajiunga na klabu ya Simba, Wanayanga walilalamika kwelikweli kwamba alikuwa bado amesaini mkataba wa miaka 2, jambo ambalo halikuwa la kweli, na Simba na yenyewe pia imefikia huko sasa kutoa lawama zao. Toa maoni yako juu ya ile ambalo linaendelea. Hii ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.